Mfugaji wa kuku wa mayai, hasa wewe unaofuatilia vipindi vyetu vya Mkulima Smart, leo nataka nikuambie mambo matano muhimu yanayoweza kusababisha mradi wako ufaulu au mradi wako usifaulu. Inawezekana pia ndani ya mambo hayo matano ukaongeza tija shambani, hasa kwa kupunguza gharama za uendeshaji wa shamba, lakini ukaongeza faida ya hapo shambani. Mambo yenyewe matano ni kama ifuatavyo. 1, mwanga na hewa ndani ya banda. 2, maji safi na salama ya kunywa. 3, chakula bora chenye viinilishe muhimu kwa kuku. 4, miundombinu rafiki ya kufugia kuku. 5, usimamizi bora wa shambani. Kwa kuanza na jambo la kwanza, mwanga na hewa. Ili kuku wa mayai washamili, wawe na ukuaji mzuri, watage mayai kama inavyostahiki, wanahitaji wapate mwanga walau kwa masaa 14 kwa siku. Wanahitaji wapate hewa safi ndani ya banda muda wote wa masaa 24 kwa siku. Hii mwanga na hewa inasaidia kuku kwanza kula chakula, kunywa maji, kuchangamka na kukimbia kimbia huku na huku, ambayo inasababisha mwili wao uwe salama, vile vichocheo vya mwili vifanye kuku akue na awe vizuri. Jambo la pili, maji safi na salama ya kunywa, hasa kwa wafugaji wa kuku wa mayai au kuku wa nyama, wanahitajika wapate maji safi na salama masaa yote 24. Kwa nini? Kwa sababu kuku katika mwili wake ana reserve tanki ya maji, ana uwezo wa kutunza maji. Kwa hiyo inatakiwa kila akihitaji kunywa maji, maji yawepo, na ndio maana tunasisitiza sana wafugaji wote wanaohitaji kupata faida watumie mifumo ya nipple drinking system, maana hii inakuhakikishia maji kupatikana masaa yote kwa siku bila wasiwasi wowote. Jambo la tatu, chakula. Umeona tu katika mpangilio tumeweka chakula ni jambo la tatu, sio la kwanza wala sio la pili, kwa sababu kuku ana reserve tank. Kuku anaweza akatunza chakula kwa muda fulani, walau kwa muda wa masaa 72. Kwa hiyo inawezekana ukasuasua kwenye kumlisha chakula, lakini maji na mwanga na hewa, hivyo vitu vinatakiwa viwepo na kwa usahihi na kulingana na kuku ulio nao. Tunavyozungumzia chakula, ni chakula lazima kiwe chakula bora chenye viinilishe vyote muhimu, na hicho chakula uwape kwa lesho zinazostahiki, kwa kiasi kinachostahiki. Kwa mfano, kuku wa mayai anayetaga anatakiwa apate gramu 120 kwa siku. Kwa hiyo kama una kuku 100 uwape kilo 12 kwa siku. Kwa hiyo kuna wafugaji wengine ananunua chakula kwa gharama kubwa, lakini ana overfeed, anawapa chakula kingi kwa siku, unakuta yeye anaweka kuku anakula mpaka gramu 150. Sasa kuku wa mayai ukiwa overfeed watanenepa sana, watashindwa kutaga. Lakini ukiwapa chakula kichache uka underfeed, watakonda sana, watakosa nguvu na hari na watapunguza utagaji. Kwa hiyo ni vizuri vyote hivyo ukaviweka kwenye mzani na ukavibalansi sawa sawa. Jambo la nne tunasema miundombinu rafiki. Inawezekana umenunua kuku wazuri, una chakula, maji shambani yapo, lakini kama hauna miundombinu rafiki kwa kuku, bado na yenyewe itakuletea shida katika ufugaji wa kuku. Miundombinu rafiki tunaosema, moja ni banda lenyewe utakalofugia kuku. Banda linatakiwa liwe na madirisha au eneo kubwa la banda liwe wazi, ufunge chicken wire na fence wire ili banda liingize hewa muda wote.
wa siku. Lakini hilo banda liwe lina ukubwa wa kuweza kufugia idadi ya kuku unaohitaji, lisiwe dogo na ukaweka kuku wengi, hapo utapata hasara. Lakini likiwa kubwa sana ukaweka kuku wachache, bado na yenyewe utakuwa hujatumia rasilimali zako vizuri. Kwa hiyo inatakiwa banda liende sawasawa na idadi ya kuku unaotaka kufuga, ili utumie eneo vizuri na banda lako uweze kuhudumia kuku wengi katika eneo dogo. Lazima utumie miundombinu ya vichanja au tunasema keji. Sasa hizi keji zinaweza zikawa za Mchina, zinaweza zikawa local keji za Mkulima Smart, au zinaweza zikawa keji zozote zile. Kinachofaa ni kuwa hiyo miundombinu iwahakikishie kuku kuwapa chakula masaa yote, kuku kuwapatia maji masaa yote, na kuku wawe na nafasi na watenganishwe na kinyesi chao wasiweze kula mavi yao ili kuzuia magonjwa, lakini pia na wewe mfugaji kupata uhuru wa kufanya mambo mengine. Na jambo kubwa la muhimu linalofelisha miradi mingi ni jambo la tano, usimamizi wa shamba au farm management. Hiki ndo kigezo kikubwa na ndo sababu kubwa ya miradi mingi ya ufugaji wa kuku kuanguka. Unakuta mtu kaweka mtaji mzuri, kawekeza vizuri, kajenga mabanda mazuri, kanunua vifaranga sehemu nzuri, vifaranga wake ni bora, lakini usimamizi wa shamba unakuwa una changamoto nyingi. Na wafugaji wengi wa kuku wako maofisini, kwa hiyo wao wanafuga kuku kupitia simu. Unapigia vijana shambani, leo mmewapa kuku chakula, kumbe vijana wako wanaangalia mpira au vijana wako wanacheza kamari, hawapo shambani. Miundombinu ipo lakini chakula hamna. Chakula kipo lakini hawapewi kuku kwa wakati. Maji yapo lakini maji yenyewe hawaendi kuangalia, hawafanyi usafi ndani ya banda. Kwa hiyo mambo yote manne tuliyozungumza mwanzo unakuta hayana maana tena. Lakini kingine cha muhimu, matajiri wengi wanaofuga kuku wanaajiri vijana aidha kwa sababu ni cheap labor, walipe mishahara midogo, au wanaajiri kwa sababu ni ndugu yake, mtoto wake, mke au mume wake, au ndo wanawapa vipaumbele kuajiri shambani. Au wanaoajiriwa kwanza hawana moyo wa kufuga kuku, hawapendi mambo ya kufuga kuku, lakini vile vile hawana uwezo wa kufuga kuku. Kwa hiyo ili jambo la management au usimamizi wa shamba linapelekea miradi mingi kusuasua na mingine kufa kabisa na kuleta hasara kubwa shambani. Na hasa ili la kutoa mishahara midogo linachochea wale vijana wa shambani kuanza kuiba. Wanaiba mayai. Kwa hiyo unakuta tumesema unatakiwa upate 80% kwa siku ya mayai, lakini 30% unakuta vijana wanauza yale mayai, wanakimbia nayo na wanafanya vitu vingine. Na kibaya zaidi, wengine mpaka wanauza kuku wenyewe, wanawauza, chakula kinaletwa shambani, wanahamisha, wanaenda kuuza na mambo kadha wa kadha. Ili kuondoa haya yote na kuwa na usimamizi mzuri, moja, ajiri mtu mwenye vigezo na CV ambaye anaweza akasimamia au kuku. Mbili, lipa mishahara mizuri kwa wafanyakazi wako ili wawe na hali na moyo na morali ya kutunza na kuhudumia au kuku. Lakini na wewe tajiri, hakikisha unatimiza wajibu wako. Moja, kununua chakula kwa wakati, mahitaji yote muhimu kutoa kwa wakati, kulipa mishahara wa wahudumu kwa wakati, na wewe kuwa na usimamizi walau mara moja kwa wiki. Kimbia shambani uende ukaangalie maendeleo ya shamba lako. Mwisho, miradi ya ufugaji wa kuku inahitaji uwekezaji mkubwa, inachukua pesa nyingi, lakini ni miradi ikiwa na usimamizi mzuri ina faida kuliko biashara yoyote unaoifahamu hapa Tanzania. Kwa hiyo ukiweza kuwekeza na kusimamia vizuri na kuzingatia ushauri wa wataalamu, Basi mradi wako utakuwa superb, utakuletea faida na wewe utafurahi na utakuwa na maisha yasiyokuwa na stress. Na sisi tunasema kilimo mifugo ni biashara.
Vipindi vya Mkulima Smart. Leo tuko kwenye mradi mkubwa wa ufugaji wa kuku.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.